Ni ripoti kutokea mkoani Mara ambapo tunaambiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mara imeanza uchunguzi kwa vyuo mbalimbali vya elimu ya juu kuhusiana na uwepo wa tuhuma za wasichana kuombwa rushwa ya ngono na wakufunzi wao ili waweze kuwapatia maksi nzuri katika mitihani. Hii ni ripoti kutoka mkoani Mara na huyu ni kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Alex Kuhanda akiongea katika uzinduzi wa kongamano la Vunja Ukimya Kataa Rushwa ya Ngono katika chuo cha maendeleo ya jamii Buhare mjini Musoma. Mimi ni Pasco Mwakioma, hii ni Ayo TV.
Kwa sababu tunaandaa kizazi cha kesho, kizazi ambacho kinakuja kuchukua nafasi zetu. Kama vitendo hivi vinaendelea, mlio mbele yangu ndio maafisa wa kesho wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mtaanza vitendo vya rushwa na watuhumiwa, si ndio? Tuhuma zinakuja, unazunguka, unavuta. Hapana. Na tuko makini sana katika hili.
Baadhi ya wanachuo huacha wajibu wao kwa kutosoma kwa bidii na kufikiria kuanzisha mahusiano na wakufunzi au na wanafunzi wenzao au wanachuo wenzao kama nilivyosema, ili kupata ufaulu mzuri bila ya kuweka jitihada katika masomo yao. Wanatafuta shortcut. Wanatafuta shortcut. Akifika chuoni, badala ya kupambana, badala ya kusoma kwa bidii, yeye anakuwa akitafuta njia rahisi rahisi ili aweze kufaulu. Na baadhi ya wakufunzi nao wamekuwa na tabia ya kuwaomba watoto wa kike rushwa ya ngono kwa kigezo cha kuwafaulisha masomo yao, na wakati mwingine wanakuwa wakisitisha au kuwafelisha kabisa masomo wanafunzi wa kike pindi wanapokataliwa. Wanachuo wenyewe kuwa na mienendo isiyofaa wakati wanapokuwa kwenye vyuo. Kuna swala la mavazi yanayoonyesha maumbile yao, kuna nguo fupi, lakini pengine na ukaaji tu wanapokuwa darasani. Wakufunzi saa nyingine wanaweza kukubaliana na mimi kwamba mabinti wengine wanavaa nguo fupi, lakini anapokaa sasa darasani inakuwa mtihani. Si ndio jamani? Hata nyinyi vijana mjaona hilo? Anapokaa darasani inakuwa mtihani. Sasa mabinti zangu, tuachane na hiyo. Na mimi mwenyewe nilikuwa kama ninyi. Na mimi nilikuwa hapo hapo kwenye kiti hicho hicho mlichokaa. Hebu tuepuke vitendo vyovyote vile ambavyo vinaweza vikaleta ushawishi. Vitendo ambavyo vinaweza vikaleta ushawishi. Ndio maana baadhi ya vyuo sasa wameshatoa maelekezo ya namna ya kuvaa.
Changamoto kubwa ni ukimya. Ni kama vile watu wanaona aibu hivi kusema kitu kama hicho, lakini tunajaribu kuwajengea uwezo wanachuo wetu waweze kuelewa na wasiwe ukimya katika mazingira, katika matatizo kama hayo. Lakini pia ni uelewa mdogo wa wanachuo wetu, uelewa mdogo wa wanachuo wetu kwenye maeneo haya ya rushwa, ikiwemo rushwa ya ngono. Tunashukuru Mungu kwamba bahati nzuri wenzetu wa TAKUKURU wameliona na tayari kupitia kitengo chao cha elimu kwa umma tayari wamekuja hapa chuoni, pamoja na mambo mengine wameanzisha klabu ya wapinga rushwa katika mazingira ya chuo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa watatusaidia kujenga uelewa wa kutosha. Lingine pia ambalo nimesema ni katika mazingira yetu ya Kiafrika, kuzungumzia masuala ya ngono ni kama inakuwa kama aibu hivi.
Hizi tunasema kwa lugha nyingine ni facts of life. Hatutaki kuzionea aibu. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na wanachuo wetu wasifike mahali wakaona aibu kuzungumzia masuala haya. Ni mambo ambayo yapo katika jamii na kila mmoja hataki kuyaonea aibu. Tunataka tuyaseme wazi wazi na kila mmoja achukue tahadhari ya kupambana nayo. Sisi kama chuo tumekuwa tukifanya orientation kwa wanachuo. Orientation hii huwa inachukua karibuni takriban wiki nzima. Katika wiki hiyo ya orientation, mojawapo ya mada ni kuhusiana na masuala haya ya rushwa, ikiwemo rushwa ya ngono na namna gani tunaweza tukapambana nayo kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini pia tumekuwa tukishughulikia viashiria vya rushwa za namna hiyo. Tumekuwa tukivishughulikia kupitia mwajiri wa wanachuo, lakini pia kupitia washauri. Kila mwanachuo mmoja hapa ana mtu anaitwa academic advisor, mshauri wake wa kitaaluma. Kwa hiyo ikitokea kuna changamoto, anaweza akamconsult, anaweza akamhusisha mwajiri wa wanachuo au academic advisor, akamsaidia kushauri namna gani anaweza akafanya kwenye hilo.
Wengine wa level 6 wanaenda research. Huko pia kunakuwa na changamoto nyingi sana katika ofisi za kata. Wanachuo wetu wengi wanapata changamoto kwa sababu kuna marks zinatolewa na watendaji katika performance, na kwa sababu mgeni rasmi hupo katika hiyo position, pia kuna unyanyasaji mkubwa sana. Mabinti wasipokuwa tayari kutoa rushwa ya ngono kwa watendaji, inapelekea kupata marks chache ambazo zinasababisha kufeli hilo somo la field au research. Kwa hiyo hiyo pia muiangalie kwa nafasi yake na mtusaidie sana kwenye hilo, kwa sababu tunaweza tukapeana sisi hapa chuoni tukaelimika, wakufunzi wakaelewa, lakini kwenye jamii huko shida ikawa kubwa sana na mabinti wetu wakawa wananyanyasika vya kutosha. Swala la mavazi ni swala lako wewe mwenyewe, kwa sababu kwenye swala la rushwa kuna kushawishi au kushawishiwa. Inawezekana the way unavyovaa ndivyo ikareflect tabia yako, au usiwe na tabia hiyo, lakini jinsi utakavyovaa watu wataona jinsi ulivyojirahisisha. Kwa hiyo tusipeleke haya mambo yakaonekana kwamba ndani ya chuo chetu aina ya mavazi pia ikawa ni swala ambalo mwanachuo mwenyewe anajiamlia. Kwenye sheria zetu tunajua swala la mavazi lipo kwenye sheria za chuo, na ndivyo ilivyo katika masuala mazima ya utumishi wa umma, kwa sababu wewe ukitoka hapa kesho na kesho kutwa utakuwa afisa na mtumishi wa umma. Kwa hiyo swala la dressing ni swala la kwako mwenyewe ili kupunguza hii mienendo na matamanio kwa wanachuo wenzako na hata wakufunzi kwenye swala zima la rushwa ya ngono.
Kwa majina naitwa Dole Zakaria. Rushwa ya ngono kwa upande wangu mimi mtoto wa kike nasema inaniathiri sana, hasa katika upande wa masomo, kwa sababu mwalimu kama mwalimu anaponitaka kimahusiano hafu mimi siko tayari, analazimika kunipunguzia maksi ili kusudi niweze kutimiza tu kila anachokitaka yeye na niweze kupata maksi ambazo mimi nazihitaji. Hivyo basi sisi wenyewe wakati mwingine wadada tunakuwa ni chanzo cha nini? Cha hii rushwa ya ngono, kwa sababu ya jinsi tunavyojiweka kwa mavazi yetu. Kwa mfano mimi ninapovaa nguo fupi, nikikaa inamaanisha namshawishi mwalimu au mtu yoyote kuweza kunitaka kimapenzi.
Kwa majina naitwa Maguge Frank Raphael, ni mwanachuo chuo cha maendeleo ya jamii Buhare Soma. Niko NTA level 5 diploma ya kwanza. Sasa kwa siku ya leo ilikuwa ni siku maalum ambayo tumetembelewa na watu wa TAKUKURU na kutoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na rushwa ya ngono, ambapo imeweza kutuelimisha sisi wanachuo kwamba hasa wakufunzi na wanafunzi hasa watoto wa kike muona kuweza kujilinda na kujikinga dhidi ya mambo na hayo rushwa ya ngono, kwa sababu inafikia wakati inawaharibia, inawaathiri kielimu, umeona, kwa sababu wanakuwa wanapewa muda mwingine coursework ambazo sio sahihi, elimu yao iko chini, lakini kutokana na kwamba mwalimu anamjazia tu kwa sababu atampatia rushwa ya ngono, kwa hiyo anajikuta anajitahidi kimasomo kuweza kufanya vizuri, mwisho wa siku anawekea coursework ambayo mwisho hata kama akija kuajiriwa anakuwa hawezi kufanya kazi yake kiufasaha, kwa sababu huku coursework alikuwa anapachikiwa tu ambayo sio sahihi.
Kwa hiyo kutokana na hiyo imeweza kutuelimisha sisi pamoja na walimu pia kuweza kuelimika kwamba haitakiwi kuweza kupitia ile cheo chako ama wadhifa wako ulionao kuweza kumshawishi mwanafunzi ambaye ni mtoto wa kike aweze kutoa rushwa yake ya ngono kwa sababu wewe uko juu ili uweze kumsaidia. Umeona? Kwa hiyo hivyo tumeweza kuelimika na imeweza kusaidia sana. Lakini pia kwetu sisi watoto wa kiume, kwetu sisi haituathiri sana. Umeona, ila inawaathiri sana watoto wa kike, lakini tunawashauri pia sisi kama sisi kwamba waweze kuwa na msimamo, waweze kujiamini ili kuweza kuepukana na hilo swala. Endapo akiweza kushawishiwa aweze kuwa na msimamo ambao utamsaidia yeye kuweza kukataa, umeona, na kutoa taarifa kwenye vyombo husika vya TAKUKURU ili kuweza kumlinda na kuweza kumhakikishia haki yake.
Majina naitwa Trifina Titus, nipo mwaka wa tatu Buhale, nachukua idara ya maendeleo ya jamii. Kuhusu rushwa ya ngono sijakutana nayo toka nimeanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka huu wa tatu, sijakutana nayo, ila baadhi ya wengine na ila nikasikia wanaongelea kuhusu hiyo rushwa ya ngono. Kutokana na mimi jinsi nilivyo, au mtu akija ananielezea shida yake, naweza nikamshauri. Mfano wale wa mwaka wa kwanza nawashauri kutoa taarifa kwa walimu husika, hasa kuna walimu wale washauri, na pia kuna wale ambao wanatusaidia kwa wale wa bwenini, kuna walimu, kuna matroni, kuna patroni pia wanaweza kusaidia juu ya hilo. Jinsi ya kukwepa hii njia, mimi kama mimi, mtu akinijia lazima nitakuwa serious na kile ambacho ameongea niweze kukikwepa, na pia nitajitahidi kutoa taarifa pale nitapokutana na kitu kama hicho cha rushwa ya ngono.